La ile kuwa king wa CCM Kirumba. Hem, tupe rekodi pale, umeweka bao ngapi
22.
pale? 22. Toto, Mbao na Yanga
Toto, Mbao, Yanga na Biashara.
na Biashara, bao 22.
Yeah.
Okay. Labda kwenye record sababu mfuatilia, inawezekana wewe ndio uliofunga mabao mengi kwenye lile dimba au wewe unayo ya kwako tu.
Kwa wakazi wa Mwanza, kwa wakazi wa Mwanza na watu wa football ndo wameniambia mimi ndo mtu ambaye nimescore goli nyingi katika ule uwanja.
Sogea kwenye mic kidogo eh. Eh.
So na ulikuwa uwanja wangu wa nyumbani, kwa hiyo nikajivunia kuwa katika hiyo top.
Unaweza kuongeza sauti kidogo?
Okay.
Eh.
Kwa wakazi wa Mwanza na wale watu ambao ni malegend wa football Mwanza, walinipa hiyo, wakaniambia wewe ndo utakuwa mtu ambaye umefunga magoli mengi katika uwanja huu.
Wananchi wakusikie vizuri. Magoli mengi.
Kwa hiyo nikajivunia hicho kitu.
Bao 22 CCM Kirumba. Hiyo records, unajua kwenye kutunza records kibongo bongo hapa tumekuwa tuna issues. Kwa hiyo hizi record ulikuwa unaziweka wewe mwenyewe?
Yeah, hizi nilikuwa naweka kwa sababu hatuchezi tu mpira.
Yeah.
Lazima utacheza mpira afu siku mpira umeisha una kitu cha kuambia wale ambao walikuwa hawakujui na wale walikuwa ambao walikuwa wanakufuatilia. Kwa sababu unakumbuka mechi ya Toto Africa against Majimaji Songea, tulishinda 5-1 na nikascore goli 3.
Maji maji ya. Kweli.
Sasa wakati mechi inaisha, wadau wa Songea wanasema wewe tokea mwaka 72 ni mtu ambaye umekuja kufunga hat-trick katika uwanja wetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia nimejivunia. So vitu kama hivyo mi huwa na noti kwa sababu najua kuna kesho naweza nikawa na kitu cha kunani.
Yeah, records.
Yeah.
Ilikuwa mwaka gani?